Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikualike uje uzungumze na waumini wa Kanisa Katoliki na marafiki zao wa mkoa wa Kagera.
Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, Rugambwa wa pili, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Tabora, Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Vatican hapa nchini Tanzania, Washamu maaskofu, washamu maaskofu wakuu, na kwa namna ya pekee Mhashamu mshangwela wetu Jovitus Francis Mwijage, askofu wa jimbo la Bukoba, Mheshimiwa Hajat Fatma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje unayeshughulika na masuala ya Afrika Mashariki na mbunge wa Bukoba mjini Stephen Byabato, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote kutoka wilaya za mkoa wa Kagera, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Kagera mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali mliopo, waheshimiwa mapadre na watawa, viongozi wa dini mbalimbali, kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Bukoba pamoja na mkoa wa Kagera, ndugu zetu wapendwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na kwa heshima ya pekee wazazi na ndugu wote wa askofu wetu Jovitus Francis Mwijage, pamoja na waalikwa wote tulioalikwa pamoja kwenye shughuli hii muhimu. Naomba nitambue vile vile uwepo wa Jenerali Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu zangu wote, pamoja na wale ambao wanakwaya ambao mmetuimbia vizuri sana, na kikundi cha watoto ambao wametufanyia kazi nzuri. Tumsifuni Yesu Kristo. Waheshimiwa mababa askofu, kama walivyotangulia wenzangu, naomba na mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sote leo siku muhimu, ambapo leo hii kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu sisi sote tumepata baraka ya kushiriki na kushuhudia tukio kubwa na la kihistoria katika mkoa wetu wa Kagera la kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kwa Mhashamu Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage, askofu wetu mpya wa Jimbo Katoliki Bukoba. Kwa namna ya pekee ninaomba nimshukuru sana na nichukue nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mlimwalika mwanzo aje ashiriki pamoja nanyi kwenye tukio hili muhimu, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuwa na majukumu mengine. Na waheshimiwa mababa askofu, udhuru wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi aliwahi kunidokeza Askofu Kilaini, alinipigia simu mpaka nikashangaa, akasema amejuaje? Akaniambia tumemwalika Mheshimiwa Rais, lakini ninavyoelekea utakuja wewe. Sema Baba Kilaini na mambo ya serikali anajua nani atapangwa wapi. Sasa baba huyu ni rafiki yangu, ni mlezi wangu, basi nikanyamaza. Haikuchukua muda nikaona barua ya Mheshimiwa Rais. Nikasema yale ya Baba Kilaini yametimia. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima ya kuja na mimi kushuhudia jambo hili muhimu. Lakini ujio wangu hapa pamoja na mambo mengine umenipa masomo ya kujifunza. La kwanza Nimejifunza maandalizi. Watu wanaojua kujipanga unawajua toka mwanzo wa shughuli. Shughuli hii imepangwa vizuri na bila shaka itaisha vizuri. Nimeona ratiba ilivyokuwa inakwenda sawa sawa na ilivyoandikwa kwenye kitabu cha ratiba. Nimeona nyimbo zilivyopangwa sawa sawa na ujumbe unaofuatia. Wakati wote nilikuwa naangalia na wenzangu tuliokaa pale, kila kilichoandikwa kwenye kitabu ndilo tukio linalofuata kwa usahihi wake. Ilitokea tu jambo moja. Wakati fulani tulitakiwa kuimba wimbo wa Kilatini. Nikamwangalia mkuu wa mkoa ameshika kitabu, nikajua mwenzangu pengine ana nafuu. Baada ya muda nikaona amekifunika, ikabidi wote tusubiri mwisho wa wimbo. Lakini nataka kusema nini? Ni shughuli iliyopangwa vizuri sana. Lakini la pili, Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, homilia yako ya leo imetufundisha mengi sisi wote tuliokuja hapa. Nilikuwa najaribu kujiuliza hasara ya kuzungumza wa mwisho, uzungumze nini? Kwa sababu kwa kiwango kikubwa yote ambayo utasema yamesemwa. Na mimi hofu yangu sio kuwachosha, lakini nataka nirudie neno moja ulilolisema na ambalo leo umetupa tafakari sote kwa pamoja. Umetueleza habari ya Yeremia alivyoitwa, akasema, tazama mimi sijui kusema. Mwadhama Cardinal Rugambwa, ni ukweli usiopingika. Kwenye maisha yetu tunatanguliza hofu baada ya kuwa tumepewa kazi. Pengine tunaangalia uwezo wetu, historia yetu, na tunaigeuza hiyo historia kuwa mlima wa ugumu wa kazi inayokuja mbele yetu. Wakati wa homilia yako umetueleza kwamba Mungu alimwambia Yeremia ya kwamba pamoja na kwamba hujui kusema, kazi hii nimekupa, nenda ukaifanye. Nimeyatafakari maneno haya na mimi nimejaribu kuwaza wakati unamuhusia mshangwela wetu wa leo, Baba Askofu Mwijage, kwamba kazi alionayo mbele yake asiangalie ugumu, kwa sababu Mungu aliyemwita atampa namna ya kuitenda. Hili ni somo letu sisi wote. Naomba vile vile nilete salamu za pongezi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwako wewe mwenyewe Mhashamu Baba Askofu Mwijage kwa kusimikwa leo kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba. Lakini pia pongezi hizo hazikuishia hapo. Ametaka vile vile ni upongeze uongozi wote wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na wanabukoba na waumini wote kwa kuwa mmempata askofu mpya ambaye atawachunga wanabukoba na kanisa na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi mwenyewe nimesoma historia kwenye kitabu hiki ya Baba Askofu Mwijage toka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1966 alipozaliwa. Maisha yake na mapito yake ni ushuhuda tosha kwetu sisi tunaochipuka. Tumejifunza mambo mengi ya uvumilivu wa kufanya kazi nyingi kila mahali alipotumwa na wakubwa wake. Hakuvunjika moyo, na hata leo alivyoletwa hapa Bukoba kuwa askofu mkuu amepokea wito huo. Nilikuwa nasikiliza wakati wote alipokuwa anaulizwa, je, wataka? Kila wakati alisema ninataka. Manake ni utayari wa kufanya kazi. Historia yake, wana Bukoba, mmepata mwalimu, mmepata mlezi, mmepata mchumi, mmepata mtu mbunifu anayetegemewa na wengi kuwafundisha na kuwaelekeza njia sahihi, si tu ya kiroho lakini ya maisha ya kimwili. Kwa kifupi, Waswahili wanasema mmelamba dume. Hongereni sana. Wakati tunampongeza Baba Askofu Mwijage, tunamwombea pia utekelezaji mwema wa majukumu yake. Aidha, sote tunafahamu kuwa atakuwa na majukumu mengi hapa Bukoba, lakini na kwa taifa kubwa kwa ujumla. Atakuwa na jukumu la malezi, hususan la kuwalea na kuwachunga wanabukoba na Watanzania kama nilivyosema hapo awali. Tunamwombea na kumtakia mafanikio mema na majukumu mema mapya kwenye kazi hii mpya. Sisi kama taifa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatambua umuhimu wa imani, kwamba imani Ni kiini cha ustaarabu na uungwana miongoni mwa jamii. Tunatambua kuwa tunazo tofauti nyingi zinazotutofautisha. Tunayo makabila yetu, tunazo dini zetu, tunazo imani mbalimbali. Tunu kubwa ambayo inatuunganisha kwa pamoja ni haki, uhuru na undugu pamoja na imani ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye taifa letu. Baba Askofu Mwijage, tunakuombea kila la heri na tunaamini kuwa pamoja na mtangulizi wako kufanya kazi kubwa ambayo wote wameishuhudia na mkuu wa mkoa amesema vizuri, wewe utaendeleza mahali alipoishia kwenda mbele ili kuwaleta kwa pamoja Wakatoliki wa jimbo la Bukoba na Watanzania kwa ujumla kuwa na taifa lenye kuwa na uhuru, haki, undugu pamoja na amani. Tunakutakia kila la heri na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kufanya kazi yako. Na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniambia nikwambie maneno haya. Yuko tayari kushirikiana na wewe na Jimbo Katoliki Bukoba pamoja na Kanisa Katoliki kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amesema anafahamu ziko changamoto zinazotukabili kama taifa. Changamoto hizi tutaziondoa kama tu hatutaruhusu mgawanyiko miongoni mwetu. Tunaweza kutofautiana kwa mawazo na mitazamo, lakini tukumbuke kinachoshinda ni nguvu ya hoja. Wote tunie mamoja, kujenga taifa huru lenye usawa na haki, kwa sababu haki huimarisha taifa. Mheshimiwa Rais ameasisi falsafa ya R4. Moja ya R ni pamoja na maridhiano. Amekuwa kinara wa maridhiano, ameyahubiri kwa vitendo, lakini ameyaishi. Hata wakati ambapo mtu mmoja angetofautiana naye, Mheshimiwa Rais hakuwa na wepesi wa kukasirika na kuhamaki. Amempa nafasi kila mmoja kutoa maoni yake, kwa sababu yeye ni muumini na anaamini taifa hili ni letu wote na hakuna mwenye hati miliki ya taifa letu. Baba Askofu, Mheshimiwa Rais yuko tayari kushirikiana na wewe katika kusukuma mbele ajenda kubwa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ndugu washiriki wote tulioalikwa hapa, na kwa kweli wale mlio kwenye kamati ya maandalizi, naomba vile vile na ninyi niwashukuru sana. Mmetuandalia sherehe nzuri, tumefurahi. Na mimi nimeshangaa muda ulikuwa unakwenda wala hakuna mtu amejua muda umekwenda. Na wakati namsikiliza mwalimu wangu Father Dr. Charles Kitima anasema tufanye haraka, nikawa nawaambia wenzangu tufanye haraka, twende wapi? Sisi tunatamani tuendelee kuwepo hapa kwa sababu shughuli hii imeipanga vizuri. Tunawashukuru sana sana na tunawatakia kila la heri wakati mtakapokuwa mkiandaa sherehe nyingine. Kwa baba yetu Askofu Kilaini, tumeshtushwa hapa wengine tulivyosikia tayari tangazo la kukubaliwa kustaafu kwako limetokea.